Yetu. Kwa hiyo wana wa Mungu, na sisi tusisikilize yale mahubiri yao ya kutuvuta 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 kutuvuta, ambayo yanakwenda kutupeleka jehanamu. Ukiona mahali injili ya kweli ya Mungu haihubiriwi, ondoka. Hata kama pana miujiza namna gani, kimbia, maana hapo unapotea, unapoteza muda. Mwanangu, ukikuta hata kama wanaomba mpaka tetemeko linatoka kwenye ardhi, lakini kama wahubiri habari ya toba na msamaha wa dhambi na habari ya utakatifu na habari ya kumwona Mungu, kimbia hapo, sio pa kwako, ondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama ni miujiza, mimi naposoma Biblia, Yesu alitenda miujiza, Lazaro akafufuka. Lazaro yupo mpaka leo? Yupo. Tabitha Dorcas alikufa. Petro akapanda kule gorofani akalala juu yake akamwombea, Tabitha Dorcas akapona. Yupo mpaka leo. Tuseme nini yule mtoto wa Mshunami wakati wa Elisha, yule mtoto yule mwanamke wa Sarepta wakati wa Eliya, walikufa wakafufuka tena, wapo mpaka leo. Lakini Yesu anaishi milele, neno lake linaishi milele. Mitume watapita, wachungaji watapita, neno la Kristo linadumu milele. Simama na neno, mwana wa Mungu. Simama na neno la Kristo. Simama na neno linalokufikisha mbinguni. Simama na neno litakaloleta wokovu. Simama na neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa wachungaji wanakuambia jipambe, pendeza, mwanangu, wanakupoteza. Ni shimo refu wanalokuchimbia nafsi yako. Siku ya mwisho utalia na wachungaji wako, utalia nao, utalia nao.